Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya jana ilitoka taarifa kuhusiana na afisa wa shirikisho la soka la Tanzania Jacqueline Kamwamu kumshtaki mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Taarifa hiyo ilitoka baada huku ikiwa inaeleza kwamba mashtaka ambayo alishtakiwa ni kutokana na Barbara kumjibu vibaya afisa huyo huku kwa maneno ambayo yasiyofaa zaidi. Na ndio maana afisa huyo wa shirikisho la soka la Tanzania Jacqueline Kamwamu kumshtaki. Lakini baadaye CEO wa klabu ya Simba alifungwa kwenye chumba kwa muda wa saa 8. Baadaye ndipo akaanza kuhojiwa kutokana na tukio hilo. Sasa upande wa Barbara Gonzalez ameweza kufunguka juu ya tukio hilo. Je, anajisikia vipi? Ameeleza yapi kuhusiana na tukio hilo? Mimi ni nukuu. Barbara amezungumza kuhusiana na tukio hilo. Ameeleza, nimekaa kituo cha polisi kutwa nzima ya Alhamisi mpaka nilishindwa kwenda Manungu katika mechi yetu ya Mtibwa. Naona dada ni kama hajafurahishwa, lakini sikutoa lugha chafu, ila nilikwazika na nitaendelea kuwapa bado ushirikiano polisi. Dada amefanikiwa, lakini na haki zetu zitendeke kiwanjani. Hii vita ni kubwa, sio ndogo. Tutaendelea kupambana na siko mwenyewe katika hili. Vita hii sio ya kiwanjani tu, ni vita hadi nje ya uwanja. Hayo ndiyo ambayo ameeleza CEO, akiamini kwamba haya yote yanafanyika kutokana na msimamo wake ambao amekuwa nao siku zote. Tunafahamu sasa hivi mambo ambavyo yanaendelea. CEO amekuwa anayakataa sana mambo ya TFF, hasa pia tuliweza kuona kuhusiana na mkataba wa GSM na Simba. Tuliona CEO akiwa amesimama kidede kukataa mkataba huo, huku akitaka maelezo kuhusiana na mkataba huo. Baadaye tukaona TFF wanakubaliana na Simba na mkataba huo unasitishwa, lakini baadaye tuliona pia CEO anazungumza kwamba kwa sasa uongozi wa TFF haueleweki, ni kama hivi wamempangia Yanga ubingwa. Maneno yamekuwa ni mengi, lakini baadaye tukaona pia anashtakiwa, lakini wengi wanajiuliza kwamba ni tukio la muda mrefu sana, kwa nini dada huyo ashtaki sasa hivi? Wengi wakawa wameweka kwamba TFF ndio ambao wameamua kutengeneza tukio hilo. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kwenye soka? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.